Risasi kwenye tumbo siku ya pili tunaongelea, sio siku ya tarehe 29. Sasa yametokea, si tuna hospitali, maiti tumezipokea. Sasa unaposema tusikiri, tukiri, watu wamepigwa, wameuawa kwa kupigwa risasi za moto. Hatujongelea waliokatwa mapanga, sijui kama wenyewe wapo, hatujui. Ndio polisi watatuambia sasa. Labda hiyo tume ndio itasema. Nimesema risasi tu, lakini zipo walikatwa panga au wapo walifanya nini. Kwa hiyo hakuna swala kusema tusubiri tume. Kukiri ukweli haihitaji. Kwanza kuunda tume ni ishara kwamba ukweli fulani unafahamika ila hutaki kutajwa. Na Watanzania hawa milioni 70 wanataka kusikia neno watu wameuawa. Tunakiri kutokea mauaji ya kutumia silaha za moto, kutumia risasi. Ni nani? Ndio hiyo tume je tuambie. Sababu huenda kuna watu walivaa yale mavazi, huenda hawakuwa walioua, huenda hawakuwa polisi au hawakuwa sijui nani, Sasa sisi hiyo tusiingilie sana. Lakini walau kukiri watu waliuawa kwa kutumia risasi za moto. Na anayelinda uhai ni nani? Watu wameapa, rais ameapa kulinda katiba ya nchi. Na moja katika kulinda ni uhai, ibara ya 14 ameapa kuilinda. Sasa inapotokea watu wanani, lazima akiri, jamani, niliahidi kuwalindia uhai na niliahidi kuwalindia uhai kwa kutumia chombo hiki. Nasikitika kuambia kwamba tarehe 29 na hizi tarehe zingine kumetokea watu wameuawa kwa kutumia risasi. Akitamka hivyo, hata mambo mengine watu wanaweza kusema sasa tuko kama binadamu, tuongee sasa. Ukweli ndio huu, hebu tukae tutafakari ukweli, tuendeje mbele. Mimi napenda kuweka hivyo. Na maaskofu wetu wameongea kwenye hilo hapo.
Katika kuipeleka sasa faraja kwa wananchi, ukijaribu kuangalia namna yako ya mazungumzo sasa hivi na kama mtu ambaye umetoka kuonana na waziri mkuu hivi karibuni, inaonekana mnapishana pakubwa. Mfano, jana waziri mkuu ameelezea kijana aliyepewa zaidi ya karibia bilioni 5 ni kama ni motivation ya kuendelea kutengeneza hiki kinachoonekana kama machafuko nchini Tanzania. Lakini ukimwangalia pia waziri mkuu, kama ukimfuatilia kwa undani, utagundua kwamba hakiri. Tofauti na hapo, anaendelea kuonyesha ni namna gani ambao vijana wamehamasishwa kutenda yale yaliyotendwa. Wewe kama baba wa kiroho, ninatamani utupe tathmini yako fupi. Ni nini ambacho kilitokea? Vijana wameshawishiwa kwa kulipwa fedha kama inavyosemekana kwa kupitia kinywa cha waziri mkuu, ama kuna motivation nyingine
Nashukuru kwa hilo swali. Niseme kitu kimoja. Kusema vijana wamenunuliwa
ili kuandamana?
ili kuandamana si sahihi. Wamehamasishwaje? Hiyo ni ajenda nyingine. Kwa sababu huwezi kukataa kwamba wamehamasishwa. Kwanza kuandamana tarehe 29 maana yake kuna mtu amehamasisha, si ndio? Wamehamasishwaje kuingia barabarani mikoa zaidi ya 5, mazingira ya wilaya vile vile, unachukua wilaya ya Tunduma, Tarime, Katoro, Kahama, huko nakotaja kumetokea mauaji makubwa, kulitokea maandamano kwingine, na kuna mikoa ambayo haikutokea maandamano pia, lakini mikoa unataja Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, na Geita unapotaja mikoa, lakini wilaya ndio hizo unazoziona hizo zimetokea. Na huku kumetokea mauaji ya watu mamia, hatuongelei watu wameuawa wawili watatu. Hatujataja Dodoma. Dodoma kumetokea mauaji nadhani watu wanne wangapi tu. Lakini mauaji makubwa kiasi hiki useme mtu amehongwa aandae maandamano. Vijana si wajinga kiasi hicho. Hizo hela zinazotajwa ziligawanywa kwa mtindo upi kwa vijana wote wale walikuwa wameandamana? Na wale waliouawa kwenye majumba na wenyewe waligawiwa hela. Kama walikuwepo labda hiyo. Lakini tusikatae ukweli kwamba vijana waliandamana kwa sababu gani? Wanasema sababu ya kwanza, ukiwauliza vijana hata sasa hivi, hata nyinyi mlivyo huko hapo waandishi wa habari, hatuko salama. Tulipitisha yale maazimio na uzuri yamekabidhiwa pia serikalini mwezi wa 8 tarehe 27. Tuliyakabidhi pia. Pamoja kwamba ilikuwa tuyakabidhi, basi ilipofuata wakataka kuniua, Mungu bariki, nikapona kidogo basi. Sasa Tulisema haya yasipozingatiwa nchi haitakaa salama, tunaelekea pabaya. Jambo TV huyu hapa amearipoti, nendeni kwenye clip napomwambia tunaelekea pabaya, nchi inaharibika. Fuateni hizo clip ziko hapo, tuliongea. Tunaelekea, taifa linaelekea pabaya, tulishaona. Lakini kupuuza viongozi wa dini ni hatari sana, kwa sababu viongozi wa dini hawana masilahi binafsi kwenye taarifa zinazohusu uhai wa mtu. Tunapogusa uhai wa mtu hatuko na masilahi binafsi, tunaangalia uhai wa mtu aliyopo na yule ajaye. Kwa hivi kusema watu wamenunuliwa na nini si kweli. Kuna matatizo yanayoendelea ya msingi ya nchi ambayo hayajashughulikiwa. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanauawa. Kuna watu zaidi ya 80 kitu, taarifa ambazo tumeziona za TLS na taarifa zingine Legal and Human Rights Center, na huenda namba inaongezeka. Angalia utekaji uliokuwa umeanza kuzuia maandamano ya tarehe 29. Ulikuwa utekaji. Tunashukuru baadhi yao wamepatikana, wengine hawapatikani mpaka sasa. Ukiuliza wanaambia hatujui alitekwa na nani. Lakini nani aliyeweka ahadi ya kulinda watu nchi hii? Na wanaoteka wanakuja na magari, matajiri hao wanateka maskini hao wana shida gani? Alafu vijana wamejenga uwezo kutokana na elimu nzuri ya Tanzania, elimu ya sekondari. Vijana wameshajenga uwezo wa kuhoji vitu. Elimu ya sekondari hii tunaotoa ya kata, tuna sekondari zaidi ya 7,000 nchi hii, nafasi zaidi ya milioni 1 watoto kuingia form 1 kwa mwaka nchi hii. Sasa kila mwaka unazalisha watoto wanaofikiri vizuri, wanaomaliza form 4. Unategemea tu uwaburuze tu bila kuhoji? Haipo. Watahoji, nchi ni yao, watahoji. Kitu kama hakiko sawa watasema kwa nini tunatekwa? Kwa nini tunapotezwa? Kwa nini watu wanapatikana wameuawa kinyama? Kuna mauaji baba yanafanyika ya kinyama mpaka ukiona unasikitika. Kwa nini watu wanashambuliwa? Kwa hivi tungesema kwamba kuna matatizo ya msingi hayajashughulikiwa, yamelundikana, na tumeamua kuacha kusimama kwenye ukweli. Watu wanatekwa, hakuna solution, na inaonekana kuna chombo chenye nguvu kubwa kuliko majeshi, kuliko polisi wetu wanaoteka. Polisi wetu wanaopaswa kuzuia watekaji, wale watekaji wanaitwa wasiojulikana. Sasa vijana wanapoona kuna chombo ambacho kina nguvu kuliko polisi, kwa nini wasilalamike?
Kwa maneno yako hayo na kwa kauli za serikali, maana yake ni kwamba serikali inazungumza vitu ambavyo vimesababisha haya yametokea. Wewe unaona kabisa hivyo vitu havihusiki kabisa. Unaona kuna mwafaka?
Mimi sijasema havihusiki. Tathmini ya maaskofu wetu iko clear. Wameweka sababu kubwa tatu kwa nini maandamano yalitokea. Na maandamano wamesema si uhalifu. Na kusema waandike, Watanzania wameandika mioyoni mwao. Wanatekwa. Wameshadai mara ngapi hatutaki utekaji. Na wewe ukipeleka ombi hilo kwa serikali ambayo hawana mahali pa kukimbilia, kuna hoja wameweka pale, mihimili haifanyi kazi, vyombo vya habari havifanyi kazi nchi hii. Ndio maana vijana wana taarifa zao kwenye social media tu. Vyombo vya habari ingekuwa vinafanya kazi, wangehoji vijana wakaeleza, kama tulivyoona ilivyotokea. Waziri Mkuu juzi aliongea na vyombo vya habari. Ndio baada ya miaka kama 4 sasa hivi ndio nasikia waandishi wa habari wanauliza maswali ambayo unaona yanagusa maswala yanayohusu watu wa nchi hii. Maswali yaliyoulizwa yale na waandishi wa habari alipokutana waziri mkuu na waandishi wa habari. Hayo ndio yalikuwa maswali ya waandishi wa habari ambayo Tanzania waliyazoea. Lakini sasa hivi hakuna chombo kinachoweza kuandika juu ya maswali hayo. Wameuliza, lakini tafuta gazeti, TV iliyoelezea waziri mkuu amejibu hivi, lakini sisi tunajua ni hiki na hiki. Hakuna, hiyo haipo. Sasa unategemea vijana watakimbilia wapi? Sasa unaponiambia kwamba serikali na nyinyi mnaongea hivi, kanisa mnaongea hivi, serikali inaongea hivi. Hapana, mimi nadhani wenyewe wana namna yao. Sisi tunasimama kwenye ukweli baba. Kanisa linasimama kwenye ukweli. Watu wanapotea, watu wanatekwa. Tulitegemea kusema kuanzia leo. Rais aliwahi kusema wakati fulani kulitokea tatizo la polisi Mtwara.
Yes. Polisi.
Rais akasema huwezi wewe kuwa polisi umefanya hivi alafu
Uchunguzi.
ujichunguze mwenyewe. Alisema rais. Sasa kwa nini hiyo sentensi isiongelewe leo na tusione hiyo?
Unaposema mfano uchunguzi ufanyike, serikali imeweka tume, tusubiri. Utajichunguzaje kama kazi yako ni kulinda? Na watu wameuawa, si umeshindwa kuwalinda? Sasa kama umeshindwa kuwalinda, aje mtu kutoka nje tujue ni wewe uliyeshindwa kuwalinda au kuna mwingine aliyesababisha ushindwe kuwalinda.
Serikali kupitia waziri mkuu imesema yale hayakuwa maandamano, ilikuwa ni vurugu,
Yalikuwa ni maandamano,
vandalism. Maandamano hawezi kwenda kuchoma vituo vya mafuta, kufanya fujo. Yani yeye anachosema ilikuwa ni total vandalism.
na nakiri na kukubali kwamba kulikuwa na vandalism na kulikuwa na destruction, yani kulikuwa na uharibifu wa mali. Sijakataa. Kama walivyokiri kwenye hicho, wakiri pia kulikuwa na mauaji, lakini maandamano yalikuwepo kwa sababu vijana walishasikia neno kutakuwa na maandamano tarehe 29, na ndio maana nchi nzima vyombo vya ulinzi vilijipanga kusimamia hicho. Taarifa labda haikupita kama tunavyojua, ukitaka kuandamana lazima lakini kama watu hawana pa kukimbilia, hawana imani na vyombo vya kuwasikiliza, waende kwa nani? Lazima ujiulize kitu hicho pia. Na hiki sio kitu kipya. Social media hizi naita nini, mitandao ya kijamii ndio inaongoza dunia. Mwaka 2011 ilitokea Tunisia, baadaye ikatokea Misri, baadaye ikatokea Sudani ya Khartoum, baadaye ikatokea Kenya, baadaye imetokea Bangladeshi, baadaye imetokea Madagascar, baadaye imetokea Nepal. Sasa unadhani Tanzania ni kisiwa baba? Wanaweza wasiombe kwa kutangaza kwenye redio, kwenye TV, lakini wana namna yao ya mawasiliano. Sasa dunia ya leo inaendeshwa kwa namna ambapo ukweli unapaswa kutawala. Tunapokwepa ukweli kama tunavyoambiwa na viongozi wetu wa dini, ndipo tunapojitafutia matatizo.
Sasa baba, tutazame haya yote nikianzia hapo hapo Mtwara kwamba rais aliunda tume nyingine kwa ajili ya kuchunguza yale mauaji, lakini nitakuzungumzia pia wewe mwenyewe ni mhanga, ulipigwa, ambayo ilikuwa ni ulishambuliwa, lakini tumeliona kanisa pia limeshambuliwa kwa namna ya kipekee.
Nilishambuliwa, ilikuwa lengo la kuniua.
Tunaweza tukamzungumzia Baba Nikata kule Songea. Ni kama hizi tume zinazoundwa kazi yake inayofanyika hairudi kwa jamii, tukaona nini ambacho kimetokea. Na sasa tunazungumza neno maridhiano, na kama nimekusikia vizuri umesema hata ikitokea kanisa likizungumza na serikali, mnafikiri mna nini kipya cha kwenda kufanya ili walau haya yanayotengenezwa kama tume za kuchunguza haya yaweze kufanya kazi na ionekane kwenye jamii imefanyika?
Kanisa kazi yake ni kufundisha ukweli wa kumsaidia mwanadamu apate ustawi wa maisha yake ya kimwili na ya kiroho. Ukweli. Kwa hiyo sisi tutaendelea kueleza ukweli. Sisi tutaendelea kueleza ukweli. Sisi wenyewe ni wahanga kama kanisa. Sasa hivi uko mkakati wa kuteka, nimekuambia tangu Agosti tulishapewa warning. Nadhani hata juzi mliona warning, Rais wa baraza akae makini, anawindwa, atapotezwa, atafanywa nini? Ilitokea juzi kwenye social media. Hatupuuzi. Hata mimi maamuzi haya yalifanywa Novemba ni wawe, nikapelekewa taarifa Disemba, nikaja kushughulikiwa Aprili, na huenda inaendelea. Lakini sio hiyo tu, ametekwa Padri Mafinga. Unasikia wanasema huyu padri ana matatizo haya na haya, baadaye inageuka padri alijiteka. Lakini padri ametoka benki, ameingia kwenye gari, baadaye ameingia kwenye gari na watu wengine wakaingia kwenye gari, yakaendelea aliyoendelea, baadaye yuko mahabusu. Padri Nikata wa pili, tarehe 26 juzi Jumatano iliyopita, mtakaji mwanafunzi wa utawa wa usista ametekwa Mwanza. Tunavyoongea sasa hivi, juzi Jumatano tarehe 26, juzi, leo tarehe 1, siku 4 zilizopita. Sasa tunapoongea vitu kama hivi kusema kwamba labda serikali imeweka mikakati ya kukomesha hili na kanisa, mnadhani sisi kazi yetu tusikilizwe tusisikilizwe, tutaongea.
Ila yasipofanyiwa kazi, nyinyi wananchi mtajua walau viongozi wetu wa kiroho walitutahadharisha. Na sisi tunaamini kwenye mazungumzano, na mazungumzano yanaanza na ukweli. Bila ukweli hakuna mazungumzano, hakuna kuda. Alafu wewe viongozi wa dini au yani mtu ambaye ana roho nzuri, hata nyinyi hapa, mtu mwenye roho nzuri hamwezi kuongea kitu cha maana kwa kudanganyana. Lazima mbezi kwenye ukweli. Bila ukweli hamwezi kuongea kitu cha maana, na sio kuwahiana kusema wewe nitamtriki, nitunge swali nidhani nitamtisha, nitafanya hivi. Hapana. Sisi hata ukitutisha, hiki kinachofanyika kwenye kanisa Katoliki, tuna uzoefu wa kuishi na serikali za aina zote duniani. Alikuja Mkatoliki mwenzetu mmoja anaitwa Adolf Hitler. Alianzisha kikosi chake cha wasiojulikana kilichokuwa kinaitwa Gestapo. Kwa miaka 12 amelitesa kanisa na kuwaua mapadri, watawa, ameua na kuwachafua ya mambo naambia alijiteka, sijui ana madeni, sijui ana wapenzi, sijui ana nini. Sawa, ni mwanadamu mdhambi. Sasa kwa nini unawaua wote? Mapadri wako 1000 kama Tanzania, mapadri wako karibu 3000. Sasa kama Padri Kitima hafai, sasa simshughulikie Kitima tu, mchukueni pelekeni ndani huko, mwekeni ndani, mumuondoe. Sema tutaanza kuwashughulikia, tuondoe mapadi wabaya, alafu tuseme sasa nyinyi ndio sasa mnaanza kuweka na mapadi. Sasa serikali inaanza kuchagua padi mzuri na padi sio mzuri. Kwa hivi napenda kusema kwamba kanisa tutaendelea kusimamia ukweli, ukubalike usikubalike, tutaendelea. Lakini tunachoomba, Tanzania tulikuwa wakweli. Tanzania tulikuwa wakweli. Kwenye mambo ya siasa tulikuwa wakweli mpaka 2015. Baada ya pale Watanzania tunaishi kwenye uongo kisiasa, na tusipouacha uongo tunaharibu taifa, tunaharibu nchi. Hakuna mtu asiyependa kujitawala, ibara ya 8. Kila mtu anataka kujitawala na kutawala nchi hii, na ana haki ya kuonyesha hiyo nia ya kutawala, apewe ridhaa na wenzake. Unapowazuia watu kutawala kwa ujanja ujanja, kwa uonevu, unaleta matatizo. Hilo lazima tuliweke bayana. Sasa hayo yasiposhughulikiwa, tutaweza tukaweka walinzi hata kwa kila mtaa, inaweza kafanya kazi watu wasi nani, lakini tatizo usipolitatua kwenye ukweli bado unajenga tatizo kubwa zaidi.
Sasa umezungumza Mkatoliki mwenzenu Bwana Adolf Hitler, umeniongezea swali hapa kuhusiana na siasa.
Ndio alikuwa Mkatoliki Hitler, Mkatoliki mzuri kutoka sehemu sasa hivi ni Austria, lakini wakati ule Austria na Ujerumani sehemu ile alikotoka ilikuwa zinaendana.
Yeah. Unasema wakati Hitler alikuwa madarakani alikuwa anawakandamiza hadi Wakatoliki wenzake.
Aliwashughulikia sababu kanisa lilikuwa na nguvu, aliwashughulikia Wakatoliki pasavyo na kwa kuwaua tu, sio
Je, kanisa lilisimama kukataa huo uonevu?
ilisimama na kusema
Kwa sababu kuna narrative inatengenezwa kwamba kanisa Katoliki lenyewe linajiona kama ni kanisa bora, ni kanisa lenye nguvu. Kwa hiyo inavyotokea viongozi kwenye mataifa mbalimbali ambao aidha hawataki kuendana, yani wanaonesha kulinyima interest za kanisa Katoliki, hapo linageuka kuwa mwiba kwa serikali hizo.
sisi tuna interest gani katika kusimamia ukweli kama sio kumwakilisha Mungu? Tunaposimamia ukweli, Mungu ni ukweli. Mungu ni ukweli. Mungu ni ukweli. Ni neno, ni uhai, ni uzima. Ametumba sisi kwa sura na mfano wake. Sasa tusi tunapoelezea juu ya ukweli tunatafuta masilahi yetu yepi? Kwa mfano, nashukuru umetaja hili. Sisi tulianzisha ile inaitwa tume ya huduma za kijamii CSSC, Commission for Social Services, Christian Social Service Commission inaitwa CSSC. Tumeingia mkataba na serikali kwa sababu Wakristo wenzetu wa Ujerumani, Wakatoliki na Waluteri, wakati ule hali imekuwa mbaya ya uchumi ya nchi hii mwaka 92, wakasema ili tuweze kuwasaidia na sisi tutatoa, sisi huku Ujerumani serikali yetu inatupatia hela kama Wakatoliki na Waluteri ili tuwaletee ninyi, lakini serikali yetu inataka kuona hizo huduma za kijamii ambazo Watanzania watazipewa na Wakatoliki na Waluteri na Waprotestanti wote, zitawasaidia Watanzania wote, sio kusaidia madhehebu haya mawili. Wekeni mkataba, ndicho tulichoweka mkataba. Na hela zinaletwa na Mjerumani, hatupewi hela na serikali. Serikali mpaka sasa inatupa msamaha wa kodi tu, nako ni makubaliano tangu tupate uhuru. Serikali nchi hii ilipopata uhuru, taasisi zilizokuwa nyingi, shule na hospitali zilikuwa za makanisa, zilikuwa za makanisa. Mwaka 69 Nyerere akasema, wameanza kujadiliana 67 mpaka 69. Nyerere akasema hatuna shule, Mwingereza hajajenga shule za kutosha, mkoloni hajatujengea shule za kutosha. Nyinyi wa misionari, hizi shule zenu ni nyingi, sisi hatuna uwezo kujenga shule zote hizi. Kama sisi kanisa Katoliki tulinyang'anywa na serikali kwa sababu hatukufidiwa. Tunashukuru sasa hivi wanaturudishia tukitaka, zingine tumeshaacha ni kwa ajili ya huduma nchi zetu. Shule 1300 plus kuchukua kuanzia wakati ule, kuanzia za kichekechea, msingi, sekondari na kuendelea. 1300. Serikali ilikuwa na shule hazifiki hata 100 wakati ule.
Wakati wa Nyerere, Mkatoliki mwenzenu.
Wakati wa Nyerere tunapata uhuru, ndio alitunyang'anya kwa kujadiliana, kwa kuomba. Mwaka 69 tukasema basi chukua, ila tukamwambia hospitali hapana, naye akasema hospitali sitawanyang'anya, ila nitakuwa nawapa madaktari mkiwa mnahitaji na manesi, nitakuwa nawasamehe na kodi. Tunaita kodi, kwa mfano unanunua dawa baada ya kulipa ile asilimia 18 tunasamehewa, lakini mtoe huduma bila ubaguzi. Hata kama mnatoza gharama basi mtoze, lakini hakikumbukeni kwamba mimi pia nina vipaumbele vyangu. Kama sasa hivi tunaambiwa tumtibu mzee, mama na mtoto bila kuchaji, tunafanya. Sasa mtu anaposema maslahi yetu yameguswa, maslahi yetu kuguswa kumhudumia mgonjwa yeyote bila, ukienda hospitali yoyote ya Tanzania unaulizwago wewe ni ya kanisa, unaulizwa wewe ni wa dhehebu gani? Mashule unapopeleka mtoto wako, ni kweli shule za sasa, sababu baada ya quality na nini, shule serikali imejenga shule za kutosha, shule sisi tumeweka ili zijiendeshe. Sasa tunaweka ada iko hivyo, lakini tunatoa pia na scholarship hapa na pale. Kwa hivi kanisa Katoliki linaposimamia vitu halitafuti masilahi ya Kikatoliki, linatafuta ustawi wa watu. Ila wasioelewa na wenye nia mbaya na kanisa ndio wanadhani hivyo kwamba sisi tunasigana. Hitler alikuwa anasigana, anambia bwana, utawala wa kiimla Ujerumani haufai. Sisi kama Wakristo, Ujerumani imegawanyika wakati ule wa Hitler, imegawanyika katika madhehebu makubwa mawili, Wakatoliki na Waluteri. Sisi kama Wakristo tungependa kuona mambo yafuatayo kwenye utawala wako: heshima ya utu wa mtu na haki zake za msingi ziwepo, ustawi wa watu uwepo, mshikamano wa watu uwepo, ushiriki wa watu katika kujitawala na vyombo vya chini viheshimike viwepo. Hitler anasema hapana, mimi ndio naamrisha. Hawa Wayahudi mliowakaribisha hawa hatuwataki. Kaambia hapana, ni binadamu baba, waache. Dhambi ya ubaguzi ni mbaya. Tuliona aliyotokea kwa Hitler kuwashughulikia Wayahudi. Matokeo yake ikageuka ikawa vita vya kidunia sasa.
Sasa baba, tuna kinachozungumzwa na ambacho bila shaka ndio kinachopewa kipaumbele kwa sasa, maridhiano. Nafikiri ni wakati sahihi.
Huwezi kuongelea maridhiano kabla hujakiri. Alafu unaridhiana na nani? Maridhiano wananchi na serikali. Serikali ni chombo cha wananchi. Swala ni watu kukaa chini kusema hali hii iliyotokea ili isijirudie, kitu gani kifanyike? Ajenda ya maridhiano baada ya watu kukiri ukweli ndio watakuja. Sasa tumefikaje hapa? Ndio hatua ya pili. Hatua ya kwanza tukiri ukweli kwamba watu na serikali ikiri, watu waliuawa kwa risasi za moto na wengine walifuata kwenda kuuawa kwenye miji yao au kwa wazazi wao. Kuna kijiji kimoja huko ukienda kinaitwa Ndaga huko Mbarali kule, kafuatilia uone yaliyotokea huko. Unajua, sijui kama mnajua kanisa Katoliki tulivyokaa. Kanisa Katoliki tuna kitu tunakiita jumuiya ndogo ndogo. Kila familia iwe ya Mkatoliki sio ya Mkatoliki iko kwenye jumuiya ndogo ndogo fulani.
Kwa hiyo nilikuwa namuuliza mwandishi wa habari mmoja hapa, akaniambia mimi sio Mkatoliki, mimi ni Msabato, lakini tumepanga kwenye nyumba moja, kwenye nyumba kadhaa kwenye eneo lile tulipopanga, ikifika siku fulani unaona viti vinatolewa, asubuhi watu wanasali, wanasoma neno la Mungu, wanaelezana na mambo yao, wanaendelea. Kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa hiyo kila familia nchi hii, sisi Wakatoliki, iko kwenye jumuiya ndogo ndogo, na ndipo hapo tunapopaswa kuonyeshana ukarimu kati yetu, kusaidiana bila kujali itikadi ya dini ya nani na nini. Kwa hivi katika kuonesha hilo naloliita maridhiano, lazima kwanza tukiri watu waliuawa na risasi za moto na nani. Swali hilo likijajibiwa, ndio hapo tutahitaji sasa tume huru ya uchunguzi ambayo haihusiki na anayeshukiwa kwamba alihusika kuua.
Kwa hiyo tume inafuata baada ya kukiri.
Ndiyo, ilipaswa kuwa hivyo. Ilipaswa kuwa hivyo. Haijafanyika hivyo, ilipaswa kuwa hivyo.
Baada ya tume.
Baada ya tume tunafuata haya maoni, lakini iwe tume huru. Maaskofu wetu wameeleza tume inapaswa kuundwaje, na wamesema tume hii ihusishe asasi mbalimbali za kiraia, kwa sababu walioandamana na kuuawa sio kundi la watu wa aina fulani, sio wanachama wa chama fulani. Wameuawa vijana wa vyama vingi mbalimbali, wameuawa ambao hawana vyama. Mbaya zaidi, waliouawa wengi ni vijana, waliouawa wengi ni vijana. Hilo mlikumbuke, waliouawa wengi ni vijana. Tusipokiri hicho, tutakuwa tunawakosea sana vijana wa nchi hii. Lazima kukiri hicho. Baada ya kukiri, tumefikaje hapa? Katika kuuliza tumefikaje hapa, lazima ije sasa tume huru ili tuambie jamani, haya yalikuwa hivi. Kwa hiyo inahitajika watu wachague kwa uhuru wao wenyewe, sio kuchaguliwa. Watachunguzwa na hawa wafuatao. Unaochunguza hawa wafuatao, wewe mwenyewe kuna ndugu yako au kuna nani ameuawa, utachagua, si utajipendelea. Kama aliuawa ndugu yako kaweka mtu wako, sema kwa kweli aliyemuua ndugu yako ni fulani. Si unajua falsafa ya Waafrika na uchawi.
Lakini father, hiyo tume yenyewe si lazima iundwe na mtu na chombo ambacho ni mamlaka.
Iundwe na mtu, lakini lazima iwepo utaratibu wa kumchagua, kuwachagua hawa watu. Tumesema tume huru. Nchi haijaanza leo kuishi baba. Nyakati za Nyerere zilikuwa tume zilikuja hapa, yanakuja mashirika ya kimataifa makubwa. Alipouawa Father Evariste Mushi, aliyetusaidia kugundua aliyeuawa ni nani? Alikuwa ni Mtanzania, Zanzibar hapa mwaka 2012. Sasa hivi vitu sio kwamba vimeanza leo, labda nyinyi kwa sababu bado mko wadogo hamjui. Wakati wa Nyerere zilikuwa zinakuja tume hapa zinaitwa leta Scotland Yard, sijui leta sijui nini nini, sijui nini. Itokea kuchomwa majengo hapo, sijui akaleta tume gani, sijui vyote vile
Ukisema vyombo vya nje ndo linakuja swali.
sio la nje, sio la nje tu, wa ndani na wa nje wachanganyikane, watu ambao hawana dalili za kuficha ukweli, warudi kwenye ukweli ambao tuliutamka. Haya, unataka kuuliza swali.
Kumekuwa na mkanganyiko hapa hapa kwenye tume. Wanaoipinga hii tume wanasema kwanza ni tume imeundwa na watu ambao wanatuhumiwa kufanya, kwa maana ya watawala. Lakini kwa upande wa watawala wanasema hii ni nchi huru, hatujafikia hatua ya kushindwa kumanage mambo yetu mpaka tuseme tunakuja kuchunguzwa na watu wa nje. Tunafikaje kwa pamoja hapa? Haya makundi yote yanafikaje kwa pamoja?
Waliouawa kimkakati ni raia na wameuawa na risasi za moto. Sijui unajua Tanzania risasi zinaagizwa na nani? Unajua anayeuza risasi Tanzania? Tofauti na nchi zingine, risasi hazinunuliwi dukani kama kalamu. Risasi zinauzwa kwa utaratibu maalum. Anayeuza risasi ni nani Tanzania? Anayeuza bunduki Tanzania ni nani? Anayempa mtu leseni ya kumiliki bunduki ni nani nchi hii? Sasa huyo anayeuza bunduki, anayeuza risasi, kwa nini huyo aliyeuawa asiseme kwa sababu nimeuawa kwa kutumia risasi, naomba anayechunguza? Hatujasema viongozi, maaskofu wetu wamesema na viongozi wa serikali kwa upande mwingine. Sasa Wananchi sasa watakapokuja, hiki ndio kimefanya vijana waende mtaani. Labda sio hicho, kuna kitu gani kingine? Basi na wainje waje waungane na hii ya serikali. Kwa nini unawaweka wa ndani peke yao? Wametajwa wa nje ndio hawa, sijui Commonwealth na nini, anawekwa mtu ambaye na yeye ana maslahi, hana haaminiki sana. Sasa hivi vitu lazima wawekwe na watu wa ndani ambao raia wanaambiwa, na raia na ninyi leteni. Raia utawapambanuaje? Watu milioni 70 utawapataje? Tungekuwa labda na bunge ambalo ni la vyama vingi. Bunge sasa hivi ni kamati ya chama kimoja, na yenyewe sasa utapataje sasa watu wa kukufanyia? Zamani kama bunge lingekuwa huru, ndio ungesema kama tungekuwa na bunge la vyama, bunge ambalo limechaguliwa na wananchi wenyewe, ndio ungesema wabunge ndio wachague hiyo kamati. Na tulishaona kamati za namna hiyo, kamati zilizochunguza mambo ya escrow, mambo ya Richmond, mambo ya nini, sisi zilikubalika kwa sababu zilichaguliwa na wabunge. Maaskofu wetu waliposikia walimuita Mkapa hapa hapa kwenye baraza hapa. Unasikia wananchi wanavyolalamika, Mheshimiwa Rais awamu yake ya pili, sema ndio ilikuwa kubinafsisha shirika la ndege la ATC, ilikuwa linabinafsishwa kuchukuliwa na kampuni ya shirika la ndege la Afrika Kusini. Akasema maaskofu, shirika hili ni hasara tupu sasa hivi, ili lifanye biashara, naomba tulibinafsishe. Maaskofu akamwambia, baba, wananchi wamekataa, ni shirika lao, acha. Akasema naacha na litakufa. Wakamwambia wacha life, kwa sababu wananchi wenyewe wamejiamulia, ni kitu chao. Shirika la ndege si lilibaki jina na madeni kibao mpaka likaja kufufuliwa na serikali ya awamu ya 5. Kwa hivi wananchi wakishirikishwa wenyewe wanafanya maamuzi vizuri zaidi, lakini kigezo lazima wasimame kwenye ukweli.
Baba Padre, vijana wana hasira na vijana wana maumivu na vijana wana changamoto. Ujumbe wako kwa vijana wa nchi hii?
Mimi ninachosema kwa vijana, wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Sasa hivi vijana wasimame kwenye ukweli kwa kuongea. Na sisi kama taasisi ambazo hazina malengo ya kutawala, yani ya kufanya kazi kama serikali, tuwasikilize na kuwasaidia vijana kwa kuwapa ushauri unaofaa ili waweze kufikia ufumbuzi wa matatizo yao. Huwezi kuwa kila mwaka Mungu amekupa baraka ya vijana zaidi wanaofikisha miaka 18, kwa mwaka ni vijana zaidi ya milioni 2. Huo ni utajiri. Nchi duniani sasa hivi zinatafuta watu, raia. Mataifa mengi sasa hivi yanasema nchi tajiri ni zile zenye watu. Na unakuwa tajiri zaidi unapowawezesha vijana wako kuunda utajiri wa nchi yao. Kuna nchi ndogo ndogo ziko hapa jirani zimewekeza kwa vijana wao, pamoja na uchumi kuwa mgumu na kutokuwa na rasilimali, lakini kwa sababu kuna utaratibu mzuri huwezi kusikia wale vijana sawa, unaona kuta kisiasa kweli hawako huru, lakini kwa sababu umasikini unaowagusa vijana umetengenezewa utaratibu wa kumalizwa, na huoni watu wanaopendelewa na huoni watu wanaofaidi nchi kuliko vijana. Sasa hivi tunapofaidi si sisi tu ndio tuna mahela, vijana hawana chochote. Lakini ndio vijana wanataka ndoto zao za kujijenga kiuchumi, wameshindwa kuzifikia. Hivi unajua ukifanya, sijui kama mmefanya utafiti, kwa nini maandamano yalianzia Sinza? Mmefanya utafiti, kwa nini maandamano yalianzia Sinza? Kwa nini maandamano yalianzia kwa mnaita nini? TikTok. TikTok. Mimi niko kwenye WhatsApp tu, haya mengine siyajui. Kwa nini maandamano yalianzia pale Sinza? Unaambiwa katika maeneo yale ndio utakuta vijana wasomi wote, ndio ana bodaboda, ana degree mpaka masters. Mimi nimeenda mahali fulani kuta jamaa ana masters, ana familia, anafanya, amesomea elimu, amekosa kazi, anafanya kazi ya kubeba matofali na zege. Siwezi kuomba omba, siwezi kurudi kijijini, nimeamua kukaa mjini, nafanya kazi ya kujenga. Jenga, sijasomea ufundi, na hata nikisomea huenda sina vipaji vile vya ufundi washi. Basi mimi nitabeba zege. Kwa sababu ukibeba zege kwa siku 15,000 mpaka 20. Kwa mwisho wa mwezi ana laki zake 3 4, maisha yanaenda, anatunza familia yake. Kwa hivi Vijana msikate tamaa, rudisheni moyo katika kuzungumza na serikali ili mtawale nchi yenu.